Ni kwamba mgomo wa wahudumu wa afya utaendelea hadi pale serikali za kaunti zitakapowajibika ipasavyo. Huo ni msimamo wa muungano wa wauguzi ambao wanasema hawajaelewa ni kwa nini mkataba wa maelewano haujatiwa saini na baraza la magavana.
Siku 42 baada ya mgomo wa wauguzi kuanza, na huenda mvutano kati yao na waajiri wao ukaendelea kwa muda. Kutoelewana kwao ukimsukuma katibu mkuu wa muungano wa vyama vya wafanyakazi COTU Francis Atwoli kutishia kuchukua hatua zaidi.
We will assist these unions to make sure that they get what they want through exhausting our enormous industrial relations machinery, courts included, and also internationalizing their plight, which will not be very good for Kenya government.
Mwenyekiti wa baraza la magavana Wycliffe Oparanya akijipata katikati ya malalamishi ya muungano wa wahudumu wa afya wakidai kuwa amedhalilisha juhudi za wizara ya leba na ile ya afya za kutaka kusitisha mgomo huo.
And if you say that the Council of Governors cannot handle a national issue that is running across the country, then we do not see the justification to continue having this thing called Council of Governors.
Mapema hii leo katika mahojiano na wanahabari, Rais Uhuru Kenyatta alisema kuwa suluhisho inasalia mikononi mwa serikali za kaunti. Rais alisema kuwa ni wahudumu wa afya walioko chini ya serikali za kaunti ambao wanagoma, serikali hizo zikiwa na fedha zao. Na licha ya kuwa wahudumu hao wanataka kuongezewa mishahara wakiwa na haki ya kufanya hivyo, itakuwa vigumu kwa mwajiri wao kuwafikia hilo iwapo hana uwezo.
Sisi hatujaweka msimamo mkali, tunasema tuko tayari kulegeza mahali fulani watu wetu warudi kazini, lakini bila ya hiyo hatuwezi rudi.
Huku kaunti kadhaa zikitishia kuwafuta kazi wanaoshiriki mgomo, muungano wa wauguzi unasema kuwa kaunti 10 zimejitolea kutatua malalamishi yao.
The Council of Governors must take responsibility that they are mandated with and be responsible for the lives that we have lost in this country.
Mgomo ukiendelea, watu 65 wameripotiwa kuambukizwa ugonjwa wa COVID-19 katika takwimu za hivi punde na kufikisha idadi ya walioambukizwa kuwa watu 99,227. Aidha, watu watatu wamefariki na kufikisha idadi ya walioangamia hadi 1734. Raquel Muigai, Runinga ya Citizen.